Bwana. Muda unakimbia sana. Okay, nilikuwa namwangalia Mungu. Mungu alikuwa anatuambia kwamba alikosa kibali na aliyepata kibali wote walitenda, lakini kibali kilimwangukia yule aliyetenda vyema. Namba mbili, Mungu anatuambia kwamba sababu pekee kwa nini mmoja huumia na kuwa na roho ya wivu ni hicho kipande cha uhalisia kuwa mbona mimi nilitenda ila sijapata kibali. Nataka mnielewe kwamba watu wengi mmewahi kuumia pale mwenzako amepata kibali wewe hujapata. Be very careful. Namba tatu, wanaokosa kibali kwa sababu hawajatenda, wengi wao huwa hawaumii, ila wenye kuumia ni wale ambao wanajihisi wametenda lakini mbingu hazijawaona. Wanasahau kuwa ni kweli walitenda ila si sawa sawa. Namba nne, Mungu anatuambia kwamba katika ufalme wa Mungu swala si kutenda tu, bali ni kutenda sawa sawa. Message ya tano, Mungu anatuambia kitabu cha Mwanzo, tunakosa kibali si kwa sababu hatujatenda, ila ni kwa sababu tumethubutu kutenda ila si vyema. Namba sita, Mungu anajaribu kutuambia kwamba